Uhali gani? Asante kwa kuifuatilia Voice Kitaa TV, hata kama ni kwa dakika moja ambayo unaitumia kuweza kunifuatilia. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nakuripotia ama nakupa ripoti mbalimbali za mambo ambayo yanaendelea, hususan kwenye taarifa za kimichezo. Yanga kwa dili ambalo walikuwa wakimfukuzia winga wa klabu moja ambayo iko nchini Kongo, dili hilo sasa huenda likawa gumu kwa upande wa Yanga baada ya timu hiyo kuweza kubadilisha rais ambaye alikuwepo madarakani wa klabu hiyo. Sasa inatajwa kwamba rais aliyeingia madarakani kwa hivi sasa huenda akatilia ngumu ama akafanya mambo kuwa magumu kwa sababu ya pengine mahitaji ama uhitajio wa mchezaji huyo ambaye yupo katika kikosi chao. Ikoje ama likoje hili pia nayo taarifa kamili na nitakufahamisha hapa. Jiunge kwa kusubscribe. Hiyo ndo njia pekee ambayo itakurahisishia wewe kuweza kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado zitaendelea kukujia kupitia Voice Kitaa TV. Sasa wakati unaendelea kuweza kunifuatilia, pia unaweza kunifuata kwenye Twitter pamoja na Instagram. Mimi natumia jina moja la Realboy Eva, REALBOYEVA. Eva Kiswahili itakuwa ni mpango mzima, sio? Haya, sasa nayo taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia kuhusiana na usajili wa winga ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, na inatajwa kwamba mwanamke anashikilia sasa hivi usajili wake, ama mwanamke huyo ndiye ambaye anaweza kuweza kuruhusu winga huyo kuweza kuondoka katika timu hiyo na kuweza kujiunga na Yanga ama kuendelea kutia ngumu na mchezaji huyo kuweza kusalia katika kikosi chake ama katika timu yake Yanga ambayo ilikuwa inatajwa kuwepo katika mazungumzo na klabu ya AS Vita ya nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kumwania winga Teleza, na mzungumzia Tuisila Kisinda ambaye akitumia vyema mwanya wa kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa timu hiyo wa DR Congo, Jenerali Gabriel Amisi Kumba. Hata hivyo kwa sasa italazimika kufanya kazi ya ziada kuweza kumnasa winga huyo baada ya AS Vita kumpata rais mpya ambaye ni mwanamama Bestine Kazadi ambaye ndiye amechaguliwa kuweza kuiongoza sasa hivi klabu ya AS Vita ama ndiye rais mpya wa timu hiyo. Sasa kizungumkuti ama kizuizi ndio kinaweza kuwa hapa kwamba anaweza kuja kubadilisha mambo na baadhi ya vitu ambavyo pengine vilikuwa vinaendelea. Unafahamu, pengine inawezekana akiingia mtu mwingine kwenye hiyo kazi huenda naye akaja na mipango yake ama akaja na mambo yake. Mwanamama huyo ambaye amefanikiwa kuweza kuingia madarakani baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ambao ulifanyika Kinshasa. Kazadi ambaye ni mtoto wa zamani pia wa rais wa AS Vita aliibuka rasmi mshindi wa kiti cha uraisi wa timu hiyo mbele ya Eugene Diom baada ya kupata jumla ya kura 38, huku mpinzani wake akipata kura 32 katika uchaguzi huo pia ambao ulifanyika ama ulimfanya Kazadi kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kushika nafasi ya urais wa AS Vita kwa jumla ya kura 72 ambazo ziliweza kuweza kupigwa, ambako mbili ziliweza kuharibika. Hivyo rasmi Bestine Kazadi ndo atakuwa rais mpya wa klabu hiyo. Sasa Kazadi ambaye pia ni mwanasheria anamiliki pia makampuni tofauti tofauti, na anatajwa kwamba huenda akawa ana ushauri juu ya kutokuuzwa kwa nyota huyo. Namzungumzia Tuisila Kisinda ambaye alikuwa akitajwa kuweza kuaniwa na Yanga na pia amekuwa katika rada za kuaniwa na Simba. Wakati mwingine amekuwa akitajwa kuhusiana na nyota huyo, na lakini mchezaji mwingine wa klabu hiyo ambaye amekuwa akiwindwa na kiungo Mokoko Tonombe ambaye pia anatajwa kwamba kuondoka na kuweza kujiunga na timu tofauti tofauti nyingine ambazo zinatajwa kuweza kumchukua nyota huyo. Kwa hiyo dili la Tuisila Kisinda huenda nalo sasa likawa gumu kwa hivi ambavyo mambo yanaonekana yamekwisha kuweza kubadilika, lakini kama Yanga walishakwisha kuweza kufanya mazungumzo, basi huenda isiwe kazi ngumu kwao kuweza kumnasa Tuisila Kisinda, kwa sababu awali alishawahi kunukuliwa Hassani Bumbuli na kusema kwamba wakati wa kipindi cha corona kila alinukuliwa na alizungumzia kuhusiana na wao kuweza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa nje, na akasema kwamba dirisha tu litakapokuwa limefunguliwa itakuwa tu ni kuweza kuwasainisha mikataba, hakutakuwa tena na kusema kwamba wanafanya mazungumzo, kwa sababu wale wote ambao kocha aliwapendekeza ama wale wachezaji wote muhimu ambao kocha aliona kwamba wanaweza kuweza kusajiliwa na Yanga waliweza kuisha kuweza kufanya mazungumzo nao. Kwa hiyo kama Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wale ambao tayari walifanyia mazungumzo na Yanga, huenda rais mpya asikwamishe chochote, lakini kama Yanga walikuwa hawajafanya mazungumzo, huenda sasa ndo dili ikawa ngumu kwa upande wao kuweza kumnasa winga huyo matata na winga ambaye ni kinda kabisa, kwa maana ya umri wake bado ni mdogo sana, na kama atafanikiwa kuweza kutua Jangwani, basi huenda akawa na muda mrefu na baadaye Yanga wanaweza kuweza kumuuza kwa faida kubwa zaidi kama atakuja kuweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Sasa hivi tunachosubiria ni kuweza kuona dirisha la usajili likifunguliwa na kuweza kuona vilabu ni jinsi gani ambavyo vitakuwa vikipambana ama vitakuwa vikiangalia huku na kule, na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza nyota wengine wapya ama kuweza kuingiza wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuweza kuongeza ushindani kwenye ligi, lakini pia kwenye timu kwa ujumla, yani ile kuongeza ushindani wa mchezaji kwa mchezaji, lakini pia kuongeza ushindani timu moja na timu nyingine. Usajili ndio issue bab kubwa ama ndio jambo ambalo naweza kusema kwamba la maana zaidi. Lakini mbali na Tuisila Kisinda, Yanga wamekuwa pia wakitajwa kuingia kwenye rada za kutaka kumsajili pia beki wa kulia wa klabu ya Lipuli, na mzungumzia David Kameta ambaye usajili wake ni kama pia unazungumzwa kwamba umeshaisha, huku kocha Luc Eymael akimtaja Mnyarwanda pamoja na mzawa mwingine na nyota, na pia Luc Eymael ambaye Mbelgiji huyo alienda mbali zaidi kwa kusema kwamba amependekeza jina la kiungo mbunifu aliyeko kwenye daraja moja na Morrison anayewazingua kwa hivi sasa Yanga, na kwa sasa na wanahitaji mtu mwingine ambaye anaweza kutua katika kikosi hicho na kuweza kutengeneza changamoto mpya. Na inazungumzwa kwamba Yanga wameshazungumza na David Kameta, mchezaji huyo ambaye pia vigogo wa Lipuli walikuwa wakiwepo kwenye mazungumzo. Yamebaki mambo madogo tu kuweza kukamilisha, ambayo muda wote yakikamilika kabla ya msimu kumalizika, kwa kuwa ni chaguo la Luc Eymael, anatajwa David Kameta, na kama mambo yatakwenda vizuri basi atatua katika kikosi cha Yanga. Luc Eymael alivyoulizwa anasema kwamba ametoa mapendekezo mengi ila hawezi kuweka wazi majina kwa sasa, kwani usajili bado haujaanza na baadhi ya wachezaji wana mikataba na klabu zao, hivyo si vyema kuanza kusema kwamba tunamtaka mchezaji fulani, na inafahamika kwamba kanuni na taratibu zilivyo za kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji anaruhusiwa akiwa amebakiza mkataba ambao utakuwa ni chini ya miezi 6 ama kuanzia miezi 6 kushuka chini, basi timu yoyote inaweza kuweza kufanya mazungumzo, lakini juu ya hapo mtu yeyote haruhusiwi kuweza kufanya mazungumzo kikanuni na kisheria kwa jinsi ambavyo zinaelekeza. Na anasema kwamba amependekeza pia washambuliaji bora watatu wasajiliwe kwenye uwezo Wenye uwezo wa kufunga mabao muda wowote, lakini kama watakosekana hawa watatu, hata wakichagua wawili kwake itakuwa ni fresh tu. Anasema kwamba nimependekeza mchezaji mmoja namba 10 na winga mwenye uwezo wa kukimbia kwa kasi, kushambulia na kusaidia kukaba na hata muda mwingine kufunga mwenyewe, lakini katika wote ambao nimewataka hakuna hata mmoja ambaye mpaka sasa nimeambiwa mambo yapo tayari. Nimependekeza pia mabeki wawili wa pembeni kushoto na kulia, sambamba na beki mwingine. Luc Eymael ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona baada ya dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa ama mambo yatakavyokuwa yameshawekwa wazi, basi tutafahamu kwamba nani anatua kwenye kikosi na nani ambaye ataondoka kikosini. Dirisha kubwa la usajili ndo wakati mzuri pia wa timu kuweza kurekebisha baadhi ya makosa na kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao wanaweza kuja kuweza kuleta kitu cha tofauti ama kuleta kitu kipya mitaa ya Twiga na Jangwani. Wewe mtazamo wako unao upi? Yaandike maoni yako, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Una kingine unaweza mimi kunifuata kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva. Assalam alaikum.
Wape salamu.